Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana familia. Leo tena ni tunaendelea na yale mambo yetu ya top 10, na leo nimekuletea watoto wadogo wa mastaa ambao wana followers wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram, na kama ilivyo ada tunaanzia chini kuelekea juu, au mnasemaje bana? So tuanzie namba 10 kama kawaida, yupo Dylan D ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwenye mtandao wa Instagram ameweza kufikisha followers 157,000 au 157K. Kama nilivyokuambia ni mtoto wa Mobetto na Diamond. Kama kulikuwa kuna issue nyingi sana kuhusiana na Dylan. Diamond anasema bwana, huyu sio mtoto wangu, lakini anaongea kisomi na usipokuwa una uwezo wa kumuingia vizuri anaweza akakukataa bana. Hiyo ndio hali halisi kwa Dylan D ambaye Hamisa amefunguka mara nyingi sana kwamba hapendi kuongea vitu vya Diamond na Dylan kwa sababu anajua mtoto anaweza akakua na akaja kuviona kama yuko Instagram, na ndio sehemu ambayo inapeperusha sana hizi habari. Sasa hichi utakuja kumuelewa vizuri Hamisa Mobetto. So Dylan D yuko pale namba 10 kama mtoto ambaye ni mdogo lakini mtoto wa star ambaye ana followers wengi sana, na nimekwambia ana followers 157,000 kwenye mtandao wa Instagram. Na mtoto wa anayekamata namba 9 ni wa kwake Ali Kiba ambaye anaitwa Kiba Junior. Bwana, huyu ana followers 190,000. Kama nilivyokuambia ni mtoto wa Ali Kiba pamoja na ndugu zake wengine ambao kuna Samia Ali na Mawa Ali ambao huyu Kiba Junior utampata Instagram kwa jina la @kiba_junior. So huyu kama ni mtoto wa Ali Kiba ina maana jina la baba pia limeenda fresh kabisa, kwa sababu watu wengi wanapenda sana kuangalia maisha ya watoto wa Ali Kiba, lakini pia namna ambavyo Ali Kiba anaishi na watoto wake. So wamejaa na kujaza shazi hadi kufikia 190,000 hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na mara nyingi Kiba Junior huwa anaposti sana yeye na wadogo zake, kama nimekuambia kuna kina Samia, kuna Mawa, anaposti huwa anawataga times. Ukiingia kwenye page yake utakuja kuona hichi ninachokuambia kwamba kipo na kinaendelea kuwepo kwa sababu wanaishi pamoja na wanapendana kinoma noma. Bana, hiyo ilikuwa namba 9. So kwenye namba 8 yupo Fantasy au vipi? Yes, Fantasy bana, kama ulikuwa ufahamu ni mtoto ambaye ametokana na tunda la Majizo pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa jina lake anaitwa Fantasy na Instagram unaweza kumpata kama Baby Fancy, yani @babyfancy. Hiyo haina mambo mengi sana. Sasa yeye kwenye ukurasa wa Instagram ameweza kufikisha followers 224,000 K hiyo, yani 224K kwa watu ambao wanaelewa. Kwa hivyo sasa Fantasy pia alikuwa anafuatiliwa kwanza kwa sababu watu wengi kwanza walikuwa hawafahamu mtoto ametoka upande gani na vitu kama hivyo. So katika kufuatilia ndivyo watu wakajaa shazi na kujua kwamba bana, huyu ni mtoto ambaye Majizo na Mobetto walihusika kabisa kabisa na wakamuita Fantasy. Na pia kwenye Instagram kama nilivyokuambia, utamuona kwa jina la @babyfancy. Hiyo imekaa fresh kinoma noma. So Mobetto na Majizo ndio wamekuza jina na akaunti hii ya Fantasy. Hiyo ilikuwa namba 8 bana. Namba 7 yuko Sasha ambaye huyu ni mtoto wa Sugu pamoja na Faiza Ali. Sinaelewa vizuri eh? Yes, Faiza Ali na Sugu ndiye walimleta Sasha. Sasa unaweza kumpata Sasha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama Sasha Desderia, na kwenye mtandao huo ana followers 235K au 235,000. Hao ni followers ambao wamejaa kwenye ukurasa wa Sasha ambaye most of the time kama ulikuwa unafuatilia zamani sana, moja kati ya caption ambayo iliwahi kuumiza watu wengi ni namna ambavyo Faiza Ali alikuwa anamlalamikia Sugu kuhusiana na matatizo ya kulea watoto. Umeona eh? So watu wengi walikuwa wanataka kufahamu sasa Sasha anaishije na hii hali ambayo ipo kati ya watu hawa wawili. Anyways, mimi nimekusogezea Sasha ambaye ni mtoto wa Sugu na Faiza Ali, ana followers 235,000 kwenye mtandao wa Instagram na anashika namba 7 kwenye hiyo orodha ya watoto wadogo mastaa ambao wana followers wengi zaidi. Bana, huyo ni namba 7.
Namba 6 yuko Mitindo Junior au Mitindo JR, ambaye huyu ni mtoto wa Rich Mitindo pamoja na Wolper. Bana, kati ya watoto ambao wametokea kupendwa zaidi ni Mitindo JR kwa sababu alifichwa kwa muda mrefu sana sana sana, na Wolper aliweka wazi kwamba hawezi kuweka watoto wake public kwenye mtandao wa Instagram mpaka pale ambapo yeye na shemeji yetu Rich Mitindo watakapokuwa sawa. Sasa zilikuwa pia kuna gossip za hapa na pale kwamba bana wameachana na vitu kama hivyo. Bana wambea wameanza kupata shida sana kwa sababu baadaye Rich Mitindo na Wolper wakarudiana, na tena siku ya birthday aliletewa iPhone 15 pamoja na milioni 30. Upo hapo. Okay, so Mitindo JR utampata Instagram kama Mitindo JR na ana followers 243,000 au 243K. Hiyo imekaa sawa eh? Okay, twenzetu kwa namba 5 ambapo hapa yuko Jaden Vincent ambaye amefanikiwa kuwa na followers 257,000. Sasa Jaden Vincent ni mtoto wa Ray Kigosi ambaye kimsingi ni mtoto mwenye mvuto zaidi Instagram, ambaye anaitwa Jaden the Greatest. Huko Instagram ukiandika tu Jaden the Greatest anakuwa fresh pale anatokea, na utakuja kukubaliana na mimi, moja kati ya watoto ambao wana mvuto zaidi Instagram. Kwa hiyo kupata promo za viduka vya nguo, kufanya promotion na kuwa balozi sio shida zake kabisa. Ni kwa namna ambavyo anavaa vizuri sana. Kama unavyomjua Ray Kigosi ni moja kati ya wasanii au waigizaji ambao kwenye kuvaa uzingatiaji upo, lakini pia sura nzuri ipo ya kumrithisha mtoto, na hivi ndivyo ambavyo Jaden Vincent anaishi nayo. Si unaelewa vizuri eh? Huyo ni namba 5. Bwana, twenzetu kwa namba 4 ambapo hapa tunakutana na Naya Bill. Yes, huyu ni mtoto wa Nandy na Billnass, mtoto wa kwanza kabisa, moja kati ya watoto warembo ambaye kwa saa hii huwezi ukapita reels hata 10 Instagram bila kupatana na reel ambayo Naya yupo. Sio vizuri eh? Sasa Naya Bill bana, aliwekwa uso wake rasmi kwenye birthday yake, ambapo ndio hiyo siku ambayo pia akaunti yake ilifunguliwa, na kitu ambacho Nandy anashukuru mpaka kesho ni namna ambavyo watu wengi wametokea kumpenda Kenaya au Naya Bill, ambaye kwenye Instagram ukimcheki utamkuta kwenye akaunti ambayo utaandika Naya_Bill. Sasa Nandy anashukuru mpaka kesho kwa sababu followers wengi walijaa hasa kwenye siku ya birthday ya Kenaya, ambayo ndio siku pia ambayo watu wengi walipata kumfahamu. Lakini baada ya hapo pia Naya amepata ubalozi kwenye maduka mbalimbali, na saa hii Naya anatangaza viwalo bwana vya watoto. Kwa hiyo Nandy anashukuru zaidi kwa upendo ambao ameonyeshwa kupitia mtoto wake huyo, lakini pia ubalozi. Mtonyo mwingi unaingia kutoka pande tatu za familia. Baba anaingiza kulia, Nandy anaingiza kushoto, alafu naye anaingiza hapo mbele. Kwa hiyo inakuwa kama triangle fulani ya kuingiza mtonyo ndani ya familia. Hiyo imekaa sawa. Naya ana followers 290,000 huko Instagram, na imekaa hivyo. Moja kati ya watoto ambao wameingia sio muda sana, lakini ana followers wengi kinoma noma. Okay, twenzetu kwa namba 3 ambako hapa tunakutana na Jaydan Vanny ambaye ni mtoto wa Rayvanny na Fahyma, ambaye anavaa na anapendeza sana, na hii ndio sababu kubwa zaidi ambayo imefanya afuatiliwe sana mtandaoni, na kwa sababu watu wengi wanajua Fahyma anavaa kinoma noma. Hii sio discussion tena, hii ilishafungwa kitambo sana, kwa sababu Fahyma ameonekana kama moja kati ya macelebrity ambao kwenye kuvaa yeye hajaweka utani kabisa, anawekeza mtonyo mrefu sana, na ndizo ambazo zinamletea tuzo nyingi nyingi sana, si unanielewa eh? Hiyo ni sehemu ya kwanza. So watu wameenda kumfuatilia kuangalia kama mama anavaa vipi kuhusu mtoto. Rayvanny naye anavaa, hiyo ni kitu ambayo haipingiki kwa sababu baby mama tayari anavaa vizuri. So kwa kuweka sawa hii familia wote wanavaa vizuri kinoma noma, na hii ndio sababu ambayo inakimbiza watu wengi sana kuja Huko kuangalia namna ambavyo mtoto anatokea. Jayvanny ana followers 339,000 huko kwenye mtandao wa Instagram, na unaweza ukampata at Instagram @jdanvani huko Instagram unampata vizuri, na wewe unaweza ukaenda ukaangalia namna ambavyo anavaa. Huyo ni namba 3 na bango linasoma hivyo. Tuanze kwa namba 2 ambapo hapa yuko Princess Nillan ambaye yameweza kufikisha followers 1,700,000, yani 1.7M. Na huyu Prince Nillan ni mtoto wa Diamond na Zari, ambaye ukienda kwenye Instagram wewe andika tu Prince Nillan alafu inakuwa fresh, utakuja kunielewa baadaye sana sana. Sasa kwa nini watu wengi wanamfuatilia Prince Nillan? Kwa sababu moja kati ya watoto wa Diamond ambaye hana mambo mengi sana, yani katika vitu ambavyo Nillan hapendelei ni kuongea ongea sana, ila most of the time anatumia sana simu yake. Kama ushawahi kupita pita kwenye page ya Tiffah ambaye ni dada yake, alikuwa anajirekodi anaongea na babake, lakini baadaye akageuza kamera akamgeuzia Prince Nillan ambaye alikuwa anatumia simu yake, hana A wala B ya kusikiliza ambacho kilikuwa kinaongelewa, na akaandika once you have PhD in minding your own business, ambayo kimsingi inamaanisha kwamba wakati ambao una PhD ya kumind your business, yani hausikilizi vitu ambavyo havikuhusu kabisa, basi huyo ndio Prince Nillan. So watu wanakimbilia huku kuangalia namna ambavyo anaishi, lakini pia ni mchangamfu, vitu kama hivyo, huwa anacheza michezo mingi sana, lakini pia anaogopa kuku bwana Prince Nillan. Hiyo ni namba 2. Tumalizie na namba 1 ambayo hapa tunakutana na Tiffah Dangote. Yes, unajua watoto wa Diamond ni watoto ambao wanafuatiliwa sana kwenye hii list ambayo nimekupatia. Ambayo namba 2 yuko mdogo wake Tiffah. Bana, Tiffah ameweza kufikisha followers 3,900,000 au 3.9M, ambaye kimsingi Tiffah anapenda sana fashion na ndio kitu ambacho watu wengi wanakimbilia pia kukiangalia kwenye page yake. Ukiangalia siku ya birthday yake alipiga picha kali sana na nguo inaonekana ilikuwa hali sana, lakini pia alivaa kwa varieties nyingi nyingi nyingi. Hiyo ni kitu ya kwanza, lakini kitu cha pili ambacho watu wengi wanapenda kuangalia kwa Tiffah ni namna ambavyo anafundishwa vitu vizuri sana na mama yake na anavitilia maanani. Ukiangalia page ya Tiffah hivi karibuni alikuwa anaulizwa na mama yake maneno ya Kiswahili ambayo anayafahamu, ambayo kimsingi hayazidi 5. Kuna mambo poa, asante na vitu kama hivyo. Lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni wakishua, lakini anajua vitu vingi sana. Nimekudokeza hapo Prince Nillan anaogopa kuku, lakini Tiffah ana uwezo wa kuingia kwenye banda la kuku akacheza na kuku akawashika na vitu kama hivyo, na anawasii wadogo zake, bana, mnaogopa nini? Hizo ndo tabia za Tiffah. So kimsingi Tiffah ana akili ya kikubwa pamoja na umri wake kuwa namna ambavyo yupo, sio vizuri eh. So Tiffah ana vitu vingi sana ambavyo ana inspire watu wengi kumfuatilia, lakini pia Tiffah bana na dansi. So watu wengi kwenye comment huwa wakishuka wanasema this is like father, this is like son. Na ndivyo ambavyo Tiffah amepata followers wengi wengi sana, na hawa wataongezeka huu mwaka uishi kabla hawajafika milioni 4 hapo, tofauti na mimi na wewe rafiki yangu. Bana Tiffah ukitaka kumfuatilia kwenye page yake ya Instagram utaangalia utaandika princess_Tiffah, ambaye ukienda kwenye followers wako 3,900,000. Lakini leo nimeamua nikupe na bonus ambaye nakuletea Krish Ndiko, mmoja kati ya watoto ambaye kwa sasa hivi tunaweza kusema ana ushawishi mkubwa kadri siku zinavyoendelea kuwa, kwa sababu amekuwa mtoto ambaye anamshauri sana mama yake. Huyu ni mtoto wa Irene Uwoya pamoja na marehemu Ndikumana, ambaye Ndikumana alikuwa mchezaji maarufu sana sana sana. Sasa ndipo ambapo Krish, most of the clips ambazo zinakuwepo kwenye page yake ni zile ambazo anamshauri na kupiga story na mama yake, lakini nyingi zinakuwa hasa za kumleta mama yake kwenye mstari na kumsia aende kanisani na vitu kama hivyo. So Krish anaelekea kuwa mtoto ambaye ana ushawishi mkubwa, na kadri siku zinavyoelekea utakuja kuona hawa followers wanavyozidi kuongezeka. Ana followers 115,000 kwa saa hii, ambapo mama yake anamtag sana kwenye posti zake, na ni moja kati ya watu ambao dunia hii ikifungwa ikifunguka, Irene Uwoya anampenda sana Krish na anaonekana kuwa naye sehemu Nyingi sana, hasa pale asipokuwa shule. E bana, hii list imekamilika hivyo. Utamwangalia Krish Instagram kama Krish Ndiku 08 au Krish Ndiku 08, ndivyo utampata vizuri kabisa Krish Ndiku. E bana, hii list nimekuletea leo, kesho tena utaipata tena ambayo ni nyingine kabisa. So nakusii subscribe at Bongo Info. Mimi ni Jack 14, they call me the BOB. E bana, till next time.